Yes, kutokea hivi ndivyo ambavyo unakuja huku mtazamaji wa Tambua TV. Hapa ni moja kati ya barabara ambayo inapita kuelekea huku kwa Mandai Herbal Product, ambapo hapa hii leo tumefika kuja kuona jinsi gani ambavyo shughuli mbalimbali za tiba lishe zinafanyika hapa na kuweza kukuonyesha jinsi mazingira yalivyo. Hii ni Mongola hapa CCM, na kama ambavyo hivi sasa tunavuka kuelekea kule ambapo ndio mambo mengi hufanyika huko. Twenzetu tuone jinsi gani ambavyo mambo yanaweza kufanyika. Hii ni Tambua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Bakari Suya, asante. Na kama ambavyo unaona hivi sasa juu hapo ni bango ambalo linaonekana linaandikwa Mandai Product Company Limited. Anasema watengenezaji wa virutubisho vya asili na lishe kwa kutumia mimea, nafaka, matunda asilia ili kujenga afya ya mwili na kulinda mwili wako usishambuliwe na maradhi na kadhalika. Na namba za kuweza kupiga ndio kama hizo hapo ambazo zinaonekana. Kuna namba za simu hizo hapo 0716 300 200, 0784 300 300, na wakati pia kuna 07 69 480. Email drmandai@gmail.com, lakini pia website yao ni www.drmandai.com. Picha yake hiyo hapo inaonekana. Hebu tuingie ndani tuone ni kipi ambacho kinafanyika. Ni moja kati ya herbal ambayo inafanya vizuri sana hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Watu wengi sana wana historia yake. Kwa hiyo kama hivi ambavyo ukifika hapa kama ambavyo unaona kuna sehemu ya kunawa kwa ajili ya kujikinga na maradhi ya corona. Unajua Mandai Herbal Product ni pia ni watu ambaye wanahakikisha kwamba tunajikinga na maradhi ya corona ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunafuata mienendo ya kiserikali ambayo wameweka katika swala zima la kiafya. Na hapa ngoja mimi ninawe alafu niingie ndani kwanza. Bana cameraman, mimi nanao kwanza hapa alafu tuingie ndani pale. Okay. Na kwanza natoa corona kwanza. Okay. Yes, namna hii nimenao hapa. Haya bwana. Hapa ni Mandai. Iko vizuri, jali vizuri kabisa. Kuhakikisha kwamba unaendelea kupata mambo kadha wa kadhaa. Na hapa kama kawaida tutavua viatu kwa ajili ya kuingia ndani kuona kipi ambacho kinafanyika. Na hapa ndo tumeingia ndani ndani ya jengo hili la Mandai Herbal Products, ambapo tupo huku ni wazalishaji wa kutumia mimea asilia kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali ambayo mwanadamu hukumbwa nayo.
Mubashara kabisa. Na hapa tumekwisha mwanga, okay. Vipi, imeenda vizuri lakini?
Na hapa ni sehemu ambayo wateja ambao wanakuja hapa kupumzika kwa ajili ya kusubiria huduma. Na hapa ni mapokezi ambapo ukifika hapa unapata mapokezi safi, viyoyozi safi, lakini mwisho wa siku wakati unasubiria huduma pia kuna muda ambao unatazama TV kufahamu yapi ambayo yanaendelea katika TV mbalimbali za hapa nchini Tanzania, lakini kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko hapa ndani tunajaribu kutazama huku na kule ili kuona jinsi gani ambavyo kukuonyesha ukubwa wa Mandai Herbal Product, jinsi ambavyo wanafanya kazi nzuri, na miongoni mwa watu wengi sana ambao wamefika hapa na kujionea na kukubali kile ambacho kinafanyika hapa. Na sasa tunaingia katika chumba cha mapokezi kwa ajili ya kukutana na wataalamu ama watoa huduma hapa ambao tunawakuta katika mapokezi haya ya Mandai Herbal Product. Miongoni ambayo unamuona kwa pembeni pale pia ni moja kati ya watu ambao wapo, naitwa Dr. Saidi pia yupo hapa. Haya bwana, tuingie huku tuone ni kipi ambacho kinaendelea kwa upande wa huku, na fungua mlango namna hii kuja kufahamu baadhi ya wataalamu ambao tumewakuta hapa, maybe tupige nao story mbili tatu. Ya, ni moja kati ya watu ambao pia tuko nao hapa, anaweka mambo fresh kuweza kuzungumza. Kwa jina?
Naitwa Abdalla Muba.
Yes, bwana Muba, upo hapa Mandai Herbal Product kwa takriban muda gani labda?
Hapa almost niko kama na miaka 2.
Yes, katika miaka miwili jinsi ambavyo umeona huduma za Mandai Herbal Product zinatoka, jinsi gani ambavyo watu wamekuwa na upokeo?
Upokeo mzuri mkubwa, uhamasishaji unakuwepo. Kwa hiyo hivyo.
Ya, kwa watu ambao hivi sasa na kutazama na kukusikiliza kwa uzuri kabisa kupitia Mandai Tambua TV, maybe wanataka kufahamu labda jinsi gani ambavyo wanaweza wakafika huko.
Uzuri namba za simu zipo. Dokta mwenyewe hata akiwa kwenye vipindi pia huwa akitoa hotuba kuhusu tibalishe, bawasiri na vinginevyo. Kwa hiyo namba za simu huwa zinapatikana, hata hapa ofisini kwetu ukija pia namba zinapatikana.
Na labda ushauri kwa ambao wanatazama hivi sasa wanatamani kufika hapa.
Kwa ushauri na wapa ambao wanataka kufika hapa, tupo Mongola Ndege Ukonga. Tuko Mongola Ndege Ukonga. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inafahamika na inajulikana, kwa hiyo mtu hawezi kupotea kufika hapa kwenye ofisi zetu.
Labda kidogo tu kwa Dr. Mandai, jinsi ambavyo unamfahamu, kwa jinsi utaalamu wake ambavyo ametibu watu, kwa kumalizia swali hilo.
Uzuri kitu chenyewe kinajionyesha. Kitu chenyewe kinajionyesha, kwa hiyo nahisi sitopaswa sana kuongelea sana. Yeah.
Haya bwana, lakini uzuri pia hapa kuna tiba za unasema nguvu za kiume.
Nguvu za kiume zinapatikana.
Hili ndio tatizo ambalo watu wengi wanalitamani sana.
Hapa tunatibu kila kitu.
Na kwa mtaalamu Mandai ndio amefika.
Hapa ndo amefika.
Bwana anaitwa Abdallah Muba, kama ambavyo amejitambulisha hapa, tumezungumza naye jinsi ambavyo anafahamu Mandai Herbal Product na amezungumza kwa jinsi ambavyo umeona. Hapa ni reception. Tutoke hapo tuweze kuzungumza na Bwana Mudi ambaye yeye ni mmoja kati ya watu ambao wahusika maeneo kama haya mapokezi. Tuzungumze naye, naye ana lipi la kuzungumza. Bwana kiongozi, kwanza heshima yako bwana.
Safi, habari.
Safi. Kwa jinsi ambavyo tumeingia hapa Mandai Herbal Product ni kampuni ambayo inajishughulisha na nini zaidi kwa mtu ambaye anataka kufahamu kwa undani zaidi?
Ni kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa tiba lishe. Tukizungumzia tiba lishe wengi huwa wanaielewa. Tiba lishe ni bidhaa ambayo inahusika na afya kwa binadamu yeyote yule.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah, kuna wengi wanataka kufika hapa, labda kwa kuwatoa hofu, wanasema kwamba labda Mandai ipo tu Dar es Salaam. Una lipi la kusema?
Mandai haipo Dar es Salaam pekee, Mandai ipo mikoa yote ya Tanzania. Dar es Salaam ni makao makuu ya Mandai. Japokuwa hatuna branch sehemu yoyote katika mikoa hii, lakini huduma zetu zina uwezo wa kufikia popote pale ulipo. Mfano kama upo Mwanza, upo Kigoma, upo Sumbawanga, tuna uwezo wa kutumia dawa huko ulipo. Unaweza kutupigia simu kwa namba zetu ambazo zinafahamika. Na pia ukatuelezea tatizo lako kwa undani zaidi jinsi gani linavyokusumbua. Tukakupatia ushauri. Yapo matatizo ambayo inaweza tukakutumia dawa huko ulipo na yapo matatizo ambayo tunaweza kwamba tukakupatia ushauri. Kwa hiyo tuna uwezo wa kukupatia ushauri vizuri zaidi na pia tukaweza kukutumia dawa pia huko huko ulipo na ukatumia na mambo yako yakakaa vyema.
Labda kwa jinsi ambavyo umesema kuna namba ambazo unaweza ukazipata, unaweza ukazitaja?
0784 300 300, 0716 300 200.
Na hizo ni namba ambazo unaweza ukafika hapa.
Ukapiga na ukapatiwa huduma.
Lakini ushuhuda umekuwa mwingi kwa watu ambao wanapata huduma.
Ni uhakika kwa sababu kwamba sisi tiba yetu ni 100%. Naweza nikasema kitu kama hicho kwa sababu tunafanya kitu chenye uhakika, hatuwezi kufanya kitu ambacho kipo chini ya kiwango. Unaelewa? Kwa hiyo kama serikali inaweza kukusajili, kukupatia usajili na kuweza kukupatia wewe uwezo kutoa huduma, maana kwamba wao wamekukubali. Sasa na ndio maana sisi tumejikubali pia na kuweza kumtangazia kila mtu kwamba sisi tunaweza kuondoa shida zake.
Sawa sawa, labda masaa ambayo mnakuwepo hapa kazini ni ya muda gani?
Tupo siku zote za wiki. Nikizungumzia siku zote za wiki ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 12:30 jioni.
Ya, ni muda ambao ni wa kawaida kwa mwanadamu yoyote anaweza akafika na akapata tatizo.
Anaweza kafika. Na pia hata kama umetokea kazini ambao umechelewa, maana naweza nikafika hapo saa 1:30, saa 2, unaweza kutupigia simu.
Sawa sawa. Ya, labda la kumalizia lolote kwa ambao wanahitaji kufika hapa, shauri na maelezo mengine ambayo labda wanahitaji kuyaongelea sijakuuliza.
Kwa naweza nikasema tu kwamba Sote ni binadamu na tumeumbiwa afya na uhai, vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa una uhai usiwe na afya, unaelewa? Lakini pia unaweza ukawa una afya na uhai pia. Unaweza ukawa una uhai usiwe na afya, lakini haiwezekani ukawa na afya usiwe na uhai. Sasa yule mwenye uhai ambaye ana afya, basi ni vyema kama akafika tukaweza kuboresha afya yake, akarudi katika afya bora na akaendelea na majukumu yake ya kawaida. Kitu kizuri zaidi kwamba wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Na ifike kipindi kwamba tuwe tunatumia dawa, tuwe tunatumia chakula kama dawa na sio tunatumia dawa kama chakula. Sasa ni vyema kama mtu akafika mapema kucheki afya yake na kujua ana tatizo gani. Kucheki afya si lazima tu mimi niwe naumwa. Tujijengee misingi kwamba wakati mwingine sisi wenyewe tuwe tunapima tu kujijua afya yangu mimi iko vipi. Tusisubiri tuumwe. Tukisubiri tuumwe matatizo yanakuwa makubwa zaidi. Lakini kwamba tukijijengea tu mimi napima afya inakuwa ni vizuri zaidi. Yeah, ni hilo.
Okay, asante. Ni Bwana Mudi ambaye miongoni mwa watu ambaye yupo hapa mapokezi, na ndio mtu ambaye mara nyingi ukija hapa unakutana naye na kumweleza ni kipi ambacho unakitaka kwa muda huo, na mwisho wa siku maelekezo yanafuata. Mwisho wa siku nakutana na dokta kwa ajili ya kueleza kipi ambacho kinakusumbua. Hakika kwa uwezo wa Mungu hakuna ambacho kinashindikana unapokuja hapa Mandai Herbal Product. Na kama ambavyo umemsikiliza anasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo mwanadamu ni lazima muda mwingine tujitafakari na kuona jinsi gani tunaweza kujitazama miili yetu. Unajua miili ni sawa sana vyombo vya moto, lazima kuna muda ukipeleke gereji kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kupata kile service na vitu kama hivyo. Kwa hata si wanadamu ndio hivyo. Nadhani Mandai ni mtu ambaye kila siku anafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba anahakikisha afya za wanadamu zinakuwa nzuri, na hii kama ambavyo unaona. Kwa hiyo mandhari yanaridhisha na kuzuri, kunapendeza sana. Kwa hiyo kikubwa ni karibia hapa, fika Dar es Salaam, shafika Dar es Salaam hapa, ulizia tu, panda gari za Gongo la Mboto, shuka Mombasa, chukua bodaboda, mwambie nipeleke kwa Mandai. Utafika hapa, kwa siku utaingia. Namba ambazo zimetajwa ndo hizo, bila shaka utaweza kufika kwa uzuri zaidi. Mimi naitwa Bakari Suya, mpaka hivi sasa sina la ziada, nikutakie asubuhi njema.